Ebana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa hichi ambacho wamekifanya, mimi naona kama vile wameingia 18 za serikali sasa.
Ya, ni kweli wameingia kwenye 18 zao, hasa wamefanya kitu ambacho kwa kweli hakijaifurahisha jamii, lakini pia hata serikali kwa ujumla.
Ndio, kutokana kwamba moja kati ya kitu ambacho kinaendelea hapa ni kwamba video imefungiwa, kila mtu anafahamu video ya Mtasubiri ambayo inapatikana kwenye EP ya 4. Lakini sasa kibaya zaidi ni kwamba wametumia nafasi hiyo kukiposti tena kipande cha video ambayo imefungiwa kwenye akaunti ya Zuchu, alafu na kuweza kuweka hisia mbalimbali za kujitetea. Lakini achana na hivyo, bado wameweka vipande vingine ambavyo pengine ni kama vilishashutiwa huko nyuma, lakini pia ni kama vinaleta ukakasi pia. Wameendelea kuviposti. Hiyo unaichukuliaje mzee, kabla tujamsogeza mtazamaji na kile ambacho kinaendelea?
Hii mimi naweza kusema kwamba kwanza kabisa ni utovu wa nidhamu, lakini pia ni kama kejeli kwa Baraza la Sanaa Tanzania ambao ni BASATA, kwa sababu tayari hapo jana tumeona wamekwisha toa tamko kwamba hii video imefungiwa na imesitishwa kupigwa katika televisions yoyote ile, kwenye vituo vyovyote vile na katika social networks zozote zile.
Ndio. Ndio. Ndio, mkeka mrefu ulitoka pale, wameelezea.
Lakini ni mkeka mrefu, lakini bado tunaona msanii Zuchu amechukua kipande kile kile ambacho
Kimefungiwa.
kilileta utata na kupelekea video hii kufungiwa, na ameweza kipande ambacho kiliweza kuleta ukakasi, lakini pia ameweza kukirudisha tena kama posti na kutaka kuelezea.
Wanasema kimeleta ukakasi. Ndio. Ya.
Kwa hiyo hapa unaweza kuona ni kwamba huenda labda akawa amekaidi ama ni kama kejeli, kuonyesha kejeli kwa Baraza la Sanaa Tanzania.
Ndio. Kwa hiyo tusubirie tuone sasa ni kitu gani ambacho kinaenda kuwapata. Tunajua serikali haijalala eh. Tunajua wanaweza kuja na fimbo yao fulani hivi. Sasa kikubwa ambacho tunabidi tusogezane nacho this time around, sisi tuanzie wapi? Maana mambo ni mengi. Wakazi amefunguka, Zuchu kafunguka, Diamond kafunguka, baraza lenyewe limefunguka, sijui tuanzie wapi? Sijui tuanzie wapi.
Naona tupite labda katika moja ya maoni ambayo tuanzie kwanza na maoni kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeweza kutokea. Labda tumsogeze msikilizaji katika baadhi ya maoni ya mashabiki wa muziki hapa nchini kulingana na hili jambo ambavyo wao wamelichukulia, wameweza kusimama na hisia gani na kila mmoja ameweza kusema nini kuhusiana na hichi kitu kilichotokea.
Ya. Ya. Na swala hili la ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kufungiwa eh. Tuwarushe kwanza na maoni afu baadaye tutakuja kupiga story mob mzee baba.
Moja kati ya watu waliotoa maoni yao ni mtu anaitwa Grace Willy, ambaye yeye ameweza kusema kwamba ukiingia kanisani ni lazima kuzima simu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amekosea ndio, alafu anaachaje kuimba akapokea simu alafu yupo kanisani?
Ndio. Kwa hiyo ukiingia kanisani zima simu. Hapo wametukosea kidogo, lakini pia mtu mzima Revocatus Kipandu pia ambaye wengi tunafahamu kama Baba Levo, wengine wanafahamu kama Blue Chawa, mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Zee, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Amepita pale Baba Levo akasema kitendo cha kufungia huu wimbo kimenikasirisha sana tena sana tena sana. Kitendo kitu amekisema Baba Levo.
Wengi wameendelea kutoa maoni yao ni kwamba kuna watu ambao hisia wameenda mbali zaidi na kulifanya hili swala kama la hisia zaidi.
Ndio.
Na moja kati ya watu ambao wameweza tena kutoa comments zao ni huyu mwanadada anaitwa Luxto Stanislaus, ambaye yeye ameweza kusema kwamba Rosa Ree kaingia na sigara na pombe chache na hajafungiwa hii nchi jamani.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaona kabisa mashabiki wameendelea kutoa maoni yao ambao yamekuwa kama ni ya kihisia zaidi.
Ndio. Lakini pia nilikuwa nipo napita pita hapa, nikaona pia comment ya mtu mzima Dulvan. Anakuambia dada Zula, hiyo swala limetuumiza sana. Official Zuchu, chanzo cha video kufungwa huenda ni athari za vita ya Ukraine pamoja na Urusi.
Yani hii issue bwana, tunavyoona sasa ni kama inachukua sura mpya, kwa sababu inaweza kuwagawa watu tena katika masuala ya kidini.
Ndio. Ndio.
Ukiachilia mbali kwamba maelezo haya BASATA ni kwamba imeweza kuleta ukakasi kwenye baadhi ya dini, lakini pia hata mashabiki huku wameweza kuonekana kwamba wanagaiwa tena katika misingi ya kidini.
Ndio. Ndio.
Na moja ya comments ambayo zimeweza kudondoshwa na mojawapo ni hii ya Najma, anaitwa Najma Wawa, ambaye yeye amesema wengi wanasema angeenda msikitini, labda msikiti wa Wamongoli wa kwenye Etugu. Wacha movie iendelee, hii ni Squid Game, kila mtu atavuna alichopanda, ila kwa msikitini ni no.
Ndio.
Kwa hiyo anatuambia kabisa kwamba walichopanda Wakristo labda ndio hicho hicho ambacho watakivuna, kwa sababu wao wamekuwa wakiruhusu baadhi ya video ziweze kufanyika katika makanisa yao, wakirelate na video mbalimbali ambazo zimeweza kupita kama ya mwanadada Rosa Ree
Ndio. Ndio.
Ndio.
ambaye hapo nyuma alishawahi kufanya video akionekana kanisani akiwa na sigara pamoja na pombe.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anajaribu kusema kwamba hiki kitu ni kwamba walikiruhusu wao toka mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo wanavuna kile ambacho walikipanda, lakini kwa misikitini hatujawahi kuona vitu kama hivi vikiweza kutokea. Wao wameendelea kuwa na imani yao na kusimamia kile ambacho wanakiamini kwamba hakifai na haifai kufanyiwa katika maeneo ya kuabudia.
Huyu mwingine kasema kujitetea hakuji kwa kusema mbona fulani hakuchukuliwa hatua. Wewe jitetee, wewe uokoe nyumba yako. Huyu mwingine anaendelea kusema kwamba lakini kuambatanisha za wengine kuambatanisha za wengine kuonesha na wao wamekosea kwamba wamechukuliwa hatua sio kutafuta haki.
Bado watu wanaendelea kutoa maoni tofauti tofauti, wengi wakiwa wanaonyesha kuchukizwa, lakini pia wengine wakionyesha kufurahishwa, na wengine wakienda mbali zaidi na kuunga mkono kile ambacho mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz wamefanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na moja kati ya comments ni kutoka kwa jamaa anajiita Okonko 255 ambaye yeye amesema, alafu mimi nashangaa sana hivi Diamond alikosa madrasa ya kwenda kufanya hivyo badala ya kanisani, au mnatuona Wakristo hasa Wakatoliki sio kitu kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii issue imeweza kuleta mikanganyiko na migawanyiko katika jamii, si tu kwa upande wao, lakini hata katika jamii huku pia imeendelea kuleta taharuki kama ambavyo Baraza la Sanaa la Tanzania limeweza kuainisha katika barua ile ya jana hapo wakati wakitoa taarifa ya kuisitisha video hii.
Sawa mzee baba, tunapita na comment ya mtu mwingine anafahamika kama Maji Secret TZ ikasema tulia Nani kakwambia wanakwaya wanavaaga joo na vibukta? Tuombe msamaha kwanza, umetukosea sana. Comment ni nyingi mzee baba. Huyu mwingine kasema toka nikujua leo ndo umeandika kitu cha maana kwenye maisha yako. Lakini pia kuna huyu mwingine kasema yule kwaya master hapana kwa kweli Zuchu.
Watu wameendelea kuwa na maoni tofauti tofauti, na hii inaonyesha kabisa kwamba imeleta mkanganyiko kwa kweli kama ambavyo Baraza la Sanaa Tanzania lilikuwa limeeleza katika barua yao ya hapo jana. Kwa hiyo tunaona kabisa ni jambo ambalo kwa kweli kama BASATA wenyewe wasipoingilia tena kati na kuja na tamko jingine, linaweza likazua taharuki na
Ndio. Na hali ya sintofahamu au ukakasi pia.
hata kuleta uhasama baadhi ya hizi dini mbili kati ya Wakristo na Waislamu, kwa sababu kinachoendelea sasa kinaonekana ni kuvuka mipaka.
Sawa. Comment ni nyingi, najua tuwezi kuwasogeza nazo mtazamaji wangu tukazimaliza, ila huenda tupite na comment kama mbili hizi za mwisho. Mmoja akasema hicho kipande kitoe, weka ukiwa msikitini ndo utajua hujui bakora zake.
Kwa hiyo ni comments ni nyingi, lakini pia hisia za watu zimekuwa ni nyingi.
Comment ni nyingi bana.
Kwa hiyo labda tutamsogezea msikilizaji wetu tu wa sections nyingine inayofuata, tutaelezea zaidi ni nini hasa Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu wameweza kuchukua hatua kulingana na hiki ambacho kimeweza kutokea.
Sawa. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yetu pendwa Elly Media. Mwishoni mwa video usisahau kutudropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka ku like, share na kusubscribe, itakuwa umetisha kinoma noma. Naitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Tuna sign out.